Balozi aliyekuwa balozi, whichever utapenda kutumia, lakini kwetu sisi ni Balozi Humphrey Polepole alichukuliwa. Tunajionya sisi mawakili kutumia neno kutekwa kwa sababu hilo tumeliweka mahakamani, lakini tuseme tu alichukuliwa kwa nguvu na watu ambao hawajulikani mpaka sasa, lakini katika viapo tumewataja na kuna kiapo cha ziada cha kaka yake au ndugu yake na Humphrey Polepole amesema ni watu gani yeye anawafahamu ambao walifanya hilo tukio, lakini kwa kuwa yanaendelea kuchakatwa mahakamani, labda nisifike huko. Huyo ndugu anaitwa Godfrey Polepole, mliokuwa mnahudhuria kesi na mliosikia uamuzi wa mahakama mmesikia. Kwa hiyo mara baada ya tukio hilo kutokea, basi tukafungua hapa Mahakama Kuu maombi yanaitwa habeas corpus, kama nilivyosema hapo awali, ni maombi ambayo unafungua katika Mahakama Kuu ili kuzitaka mamlaka au taasisi au watu ambao mnaamini wanamshikilia huyo mhusika, na in this case tumefungua sisi maombi namba 24 51 4 mwaka 2025 dhidi ya Inspector General wa Polisi, DPP, mkurugenzi wa mashtaka, mwanasheria mkuu wa serikali, mkuu wa upelelezi au kamanda wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam jeshi la polisi, pamoja na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, tukiambia mahakama kwamba tunaamini wote kwa pamoja kama taasisi au moja moja kama taasisi, aidha wanamshikilia Balozi Polepole au wanafahamu mahala alipo na anafanya nini huko. Kwa hiyo maombi yao kama nilivyosema inaitwa habeas corpus yalipangiwa kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi, na uamuzi wake umetoka leo. Mahakama imenoti kwamba huyu Balozi Humphrey Polepole amepotea na mpaka sasa hivi haijulikani alipo, lakini imesema mikono yake imefungwa kutoa amri ambazo tulizoomba, maana sisi tuliomba wamlete yeye au mwili wake mahakamani. Kama ni yeye akiwa hai basi mahakama iweze kumchakata kisheria, aidha apewe dhamana au wanaomshikilia ambao tunaamini wanamshikilia kama tulivyosema mahakamani waeleze kwamba kwa nini wanamshikilia na kwa nini hawajamshughulikia kadri sheria inavyoelekeza. Kwa mahakama imesema kutokana na mazingira halisi ya shauri husika hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Kuna neno la mahakama lilotumika, kuna suspicions. Kuna suspicions tu ambalo nafikiri ni sijui kama ni hisia, natumia neno hilo la Kiingereza tutasaidiana kulitafsiri. Hisia ni kitu tofauti kidogo. Mahakama imesema kuna suspicions, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba hao wadau waliotajwa ndio wanamshikilia Balozi Polepole. Na imesema katika mazingira hayo mahakama inachelea kuamuru wamlete mahakamani yeye au mwili wake ili uweze kushughulikiwa, aweze kushughulikiwa kisheria, kwa sababu hata haina uhakika kwamba ni wao basi ndio wanaye Balozi Humphrey Polepole. Well, tulikuja mahakamani, tumetimiza wajibu wetu kwa Balozi Humphrey Polepole popote alipo, na uhakika kwamba yuko proud kwamba tunapigania hatima yake. Sasa hata mama tumezungumza, tumepeana moyo kwamba isingeweza kuwa rahisi na wala hatukuanza kazi hii tukifikiri kwamba itakuwa rahisi. Mazingira yanafahamika kwamba watu wanaokuja kuchukua watu kwa namna hiyo huwa hawataji vyeo vyao, majina yao. Kwa hiyo zaidi ya ushahidi ambao namna tulivyoweka, kulikuwa hakuna kitu bora zaidi ya kufanya zaidi ya hapo. Hakuna, wote mnafahamu kwamba mazingira ambayo watu wamekuwa wanachukua hivi siku za karibuni ni mazingira gani. Hayaruhusu kabisa useme eti sasa uwe kabisa useme ni polisi namba fulani, mwenye police force namba fulani, gari hili limesajiliwa kwa polisi. Hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini tumetimiza wajibu wetu. Nini sasa kinafuata? Kwa kuwa tuna uzoefu wa mapambano kama haya, tayari tulishaweka possibilities mbili, mahakama kuamua ilivyoamua au kuamua vinginevyo. Sasa imeamua ilivyoamua, si tayari tulishaweka akiba nyaraka za mchakato wa rufaa, tumesha faili taarifa ya kuzuia kukata rufaa, imeshapandishwa kwenye mfumo na tumeandika barua ambayo imeshapandishwa kwenye mfumo wa mahakama tukiomba tupatiwe mwenendo na maamuzi ya mahakama ili tuweze kwenda mahakama ya rufaa.